Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya show ya Serengeti Lite ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa muda wa siku mbili, siku ya jana na siku ya leo. Kwa siku ya jana bwana ilifanyika, of course siku ya jana na siku ya leo zote show hizi zinafanyika pale pale, si mahali pengine bali ni viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kwa siku ya jana kuna wasanii tayari walishapanda stejini wakafanya yao na show ikaenda vizuri tu. Lakini kwa siku ya leo bwana ni kwamba leo ndo siku ambayo Diamond Platnumz anapanda stejini. Leo ni siku ya pili tarehe 27, which means kwamba Diamond Platnumz anatarajiwa kupanda on stage. Na kwa siku ya jana the main event au the main act alikuwa ni CASPER NYOVEST ambaye ni msanii kutoka South Africa ambaye alitrend miaka kadhaa iliyopita huko zamani. Kwa sasa hivi kidogo status yake imeshuka, sio sawa na kipindi kile wakati ngoma kama vile Shebeleza zinatoka mnamo mwaka 2012 huko ndipo Cassper alikuwa kweli wa moto, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni kama wasanii fulani hivyo ambao kidogo wamepitwa na wakati, lakini ndio huyo aliyeletwa katika Serengeti Lite ambao ilikuwa show yao au tamasha lao linaitwa Bite Vibe, ambapo jamaa amekuja hapa Bongo siku ya jana akazungumza vitu ambavyo alikuwa amevizungumza pale airport alivyoshuka tu, na sisi tukaripoti kuhusiana na swala hilo na maneno yote ambayo alikuwa ameyasema. Lakini leo jana usiku sasa baada ya show ni kwamba alipata nafasi pia ya kufanya interview na waandishi wa habari, ambapo pia akazungumza maneno mawili matatu, ambapo katika maneno ambayo ameyazungumza CASPER NYOVEST bwana yamewaboa kweli kweli wa Tanzania. Umeona bwana, wabongo wamemind, wabongo wamechukia kitu ambacho Cassper amekisema kuhusiana na wasanii wa Kitanzania, kwa sababu alikuwa anafanya interview bwana, akaulizwa kwamba je, ni nyimbo ipi ya Kitanzania ambayo yeye anaikubali. Umeona eh? Kwenye upande wa wasanii alivyoulizwa issue ya marapa, rapa yupi hapa Bongo ambaye anamkubali, kwa sababu huyu jamaa pia ni rapa. Alivyoulizwa kuhusiana na swala hilo akasema kwamba yeye bwana hakuna rapa yoyote anayemjua hapa Bongo. Lakini alivyoulizwa kuhusiana na issue ya wasanii akasema kwamba anamjua Diamond Platnumz, Harmonize na Marioo. Sasa alivyokuja kuulizwa leo baada ya show, siku ya jana usiku baada ya show, alivyoulizwa kuhusiana na kwamba je, ni ngoma ipi ya Kitanzania ambayo yeye anaikubali, akadondosha fact kwamba yeye bwana hakuna ngoma yoyote ambayo anaikubali kutoka Bongo, kitu ambacho kimewafanya Watanzania wengi wa catch feelings na kuchukizwa na kitu ambacho Cassper amekisema. Kwa hiyo wabongo sasa hivi ni kwamba huko mitandaoni bwana wanamshushia madongo ya kutosha CASPER NYOVEST, hususan tu baada ya kuzungumza hicho ambacho amekizungumza kwamba hakuna ngoma yoyote hapa Tanzania ambayo yeye anaikubali, kitendo ambacho kimefanya wabongo waone kama vile labda jamaa anadharau au hafuatilii kabisa mziki wa Kitanzania kwa namna moja au nyingine, au huenda kuna possibility kwamba jamaa bwana kama vile ana hate fulani hivi na wasanii wa Kitanzania. So hivyo ndivyo ambavyo Watanzania walivyolipokea hili swala la yeye kusema hivyo, ambapo wadau wengi sana wameanza kukumbushia hizo issue. Kwanza kabisa huyu jamaa ameshafulia, muda wake ushapita. Tuna wasanii kibao ambao tulikuwa tuna uwezo wa kuwaleta, lakini sio huyu. Huyu jamaa muda wake ushapita, yani ni legendary, yani ni legend, ni mtu ambaye time yake ishapitaga kitambo. Sasa kuna posti na page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, hakuna wimbo ninaoupenda kutoka nchini Tanzania, maneno ya CASPER NYOVEST, msanii kutoka South Africa. Lakini kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, msikilizeni huyu jamaa kwanza saa hizi, msikilizeni kwanza huyu jamaa. Kwa hiyo hapa bwana, wabongo bwana wameona kwamba jamaa anazingua. Kwa hapa kuna mtu hapa amekuja amepost akaandika kwamba msikilizeni huyu jamaa kwanza, sasa hivi simsikii hata mara ya kwanza alisema hamna msanii wa hip hop Tanzania tukamstahi, ila kitendo cha kusema hamna nyimbo anayoikubali Tanzania tujitafute kiukweli kimenikera. Kwanza kabisa bila ya Diamond huyu jamaa mimi nisingemjua. Kwanza anaimbaga nini? CASPER NYOVEST ni mtoto mdogo, sidhani kama kimziki kwa sasa hivi anamfikia hata Dayo. Shu by Diamond Platnumz, Single Again by Harmonize, Sukari by Zuchu, Hakuna Matata ya Marioo, Shetani by Mbosso. Kama upo Afrika huwezi kosa kujua mojawapo kati ya hizo hits kutoka Tanzania. CASPER NYOVEST, think before talking. Sijui Kiingereza lakini nimekuchana.
Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wabongo bwana wamekuja wamekasirika na wameweka hit song 5 ambazo zimetikisa na nyingine zinatikisa mpaka sasa hivi. Watu wanazijua mpaka Marekani. Yeye yuko hapo bondeni kwa Madiba, inakuwaje anasema kwamba hamna single hata moja ambayo yeye anaipenda au anaijua? Unajua unaweza ukawa ngoma hujaipenda lakini upo ugenini, inatakiwa uwe polite. Unaelewa? Yaani unaweza ukawa ngoma hakuna hata moja ulioipenda lakini umeshasikia nyimbo kadhaa kama Shu ambayo amefanya Diamond au ngoma ambayo alifanya Diamond na Costa Titch, na unashindwaje kuijua ngoma kama hiyo? Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kama jamaa bwana ana nyodo na wabongo wamechukia. Ndio maana hapa wamekuja wamelist ngoma 5, Shu ya Diamond, wamelist Harmonize Single Again, ambayo mpaka Davido anaijua. Yeye ni msanii gani mkubwa kumzidi Davido? Kwa sababu Davido tunajua kabisa kwamba ni tajiri na ni msanii ambaye ana make waves sasa hivi kimataifa. Huyu Cassper alishafuliaga miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo inategemea, unajua sometime msanii akiwa amefulia bwana anawezekana akawa ana stress, yuko very depressed na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kusamee, labda wabongo wangesamee tu jamaa, mambo mengine yaendelee. So watu wameshusha single 5 ambazo zinafanya poa kwa hapa Bongo, ambazo jamaa anadai kwamba hakuna hata wimbo mmoja anaojua. Lakini kuna page nyingine hapa na yenyewe nao pia wamekuja hapa wameposti wakaandika kwamba bwana, wamesema kwamba bwana, sina wimbo hata mmoja ninaopenda kutoka Tanzania. Cassper Nyovest amesikika akisema hivyo. Sasa hapa wadau pia wamekuja na kumind vile vile bwana, wamekuja tena kumdondoshia madongo. Sasa nataka nikusomee comment za Watanzania ambazo zinasomeka by the way, kwa sababu kuna nyingine hazisomeki, kwa sababu kama unavyojua bwana, wabongo wakishachukia bwana wanashushaga na matusi humo humo ndani. Kwa hiyo hapa matusi ni mengi kutokana na vitu ambavyo amevizungumza Cassper Nyovest, ambapo wabongo wameona kwamba ni mambo meusi kweli kweli, hawajapendezwa navyo hata kidogo. Yani wameona kwamba ni nyodo na dharau za reja reja. Umeona bwana? Kwa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya interview ambayo ameifanya Cassper Nyovest kutrend huko mitandaoni siku hii ya leo. Kuna huyu hapa anaitwa Lavida Memes anasema kwamba bwana, asingefanya na Diamond ile nyimbo ya Coke Studio, kiukweli nisingemjua huyu jamaa kama ni msanii. Kuna mdada hapa anaitwa Shimi Mwaka amekuja amecomment anasema kwamba mbaya, yani akiwa kwamba jamaa ni mbaya. Okay, kuna mtu hapa sababu baada ya kutaja wowote tu ili apate mashabiki kutoka huku anakaza fuvu. Alafu akadondosha mtusi akasema kwamba bwana, angesema tu hivyo kabla ya show aone kama kuna watu wangekuja. Kwa ndio anasema kwamba bwana, uzuri huku watu hawamjui, kwa hiyo aende zake alipotoka. Kwa mtu ambaye bwana, hata sisi pia vile vile hatuna nyimbo hata moja tunaipenda kutoka kwake, aende huko Tanzania kwanza. Kwa mtu hapa amekuja ameuliza kwamba huyu ni nani? Who this guy passing around in my country? Why? Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli yeye mwenyewe pia vile vile kafuata nini huku Tanzania? Fala huyu pua kama du. Haya, kama tusi limekuja hapo mbele. So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza, Watanzania wamemind. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.